Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Hussein Mwinyi amekutana na Watanzania wanaoishi na kufanya kazi nchini Oman maarufu Diaspora. Katika mkutano huo, Dr. Mwinyi aliwaeleza wana diaspora hao lengo la ziara yake nchini Oman. Kwanza ni kuimarisha uhusiano mzuri uliopo kati ya Oman na Tanzania ikiwemo Zanzibar, pamoja na kutafuta fursa za biashara zitakazoujenga uchumi wa Zanzibar. Aliwafahamisha hali ya utulivu iliyopo Zanzibar hivi sasa na kuwataka kuwekeza kwani ni wakati mzuri kufanya hivyo.
Tumefanya jambo kubwa la kihistoria. Baada ya uchaguzi wa mwaka huu uliokwisha wa 2020, tuliamua kwa makusudi kwamba tukae chini tuzungumze tupate mwafaka ili tuwaunganishe watu wetu, nchi iwe moja, nchi itulie, ili tuweze kufanya biashara, tuweze kujenga uchumi. Na nafurahi kusema baada ya mazungumzo yale tuliamua kuunda serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa imetuliza nchi. Leo Zanzibar tunaizungumza ni Zanzibar tofauti na ile ambayo mlikuwa mnaisikia siku za nyuma. Kumetulia Unguja na Pemba. Hakuna wakati mzuri wa kufanya uwekezaji, wa kufanya biashara kwa upande wa Zanzibar kama huu tuliokuwa nao. Kwa hivyo nawaomba muwe tayari kuja kushirikiana na sisi kufanya biashara, kwa sababu lile tatizo ulikuwa unalisema ndugu mwenyekiti sasa halipo tena. Na mimi nataka nikuhakikishie uchaguzi unaokuja wa mwaka 2025 utakuwa salama, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atuwezeshe kwa hilo.
Vilevile Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi aliwapa somo kuhusu sera ya uchumi wa buluu huku akiainisha mambo matano serikali inayojikita katika kuingiza katika sera hiyo. Aliyataja mambo hayo kuwa ni utalii, uimarishaji bandari kubwa kwa ujenzi wa bandari kubwa eneo la Mangapwani, uchimbaji wa mafuta na gesi pamoja na usafiri wa baharini. Dr. Mwinyi alisema ili mambo yote hayo yaende vizuri ni lazima kuwe na nishati ya umeme wa uhakika, maji safi na salama, miundombinu bora ya barabara pamoja na mfumo mzuri wa teknolojia ya habari na mawasiliano. Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi pia aliwashukuru wanadiaspora wanaojitolea kwa misaada mbalimbali ya kijamii na wale ambao wapo tayari kuisaidia Zanzibar. Kwa upande wake, balozi wa Tanzania nchini Oman, Balozi Abdalla Abasi Kilima, amemweleza Rais Mwinyi makundi ya wanadiaspora wanaoishi Oman na shughuli wanazozifanya, kumshukuru kwa kumpongeza kwa kufanya ziara hiyo nchini humo.
La kwanza ni Watanzania ambao wamekuja Omani kwa shughuli mbalimbali za kujitafutia maisha bora. Humu wamo wahandisi, wahadhiri, wahasibu, wakaguzi wa mahesabu, wahudumu katika ndege, walimu, madereva, wachora hina, wasusi na wataalamu wa nywele, maimamu, wapishi, wafanya usafi na wasaidizi wa nyumbani ambao ndio kundi kubwa katika hawa Watanzania ambao wako hapa nchini Omani. Mheshimiwa Rais, kundi la pili ni la ndugu zetu wa Omani ambao ni wana asili ya Tanzania, kwa maana walizaliwa Tanzania na nusu ya familia yao iko Tanzania. Kwa maana hapa Omani kuna usemi maarufu kwamba Omani baba, Tanzania mama, kwa maana bibi zetu wengi waliolewa na kuunda famili, uhusiano wa kifamili kati ya familia za Omani na familia za Tanzania. Wengi katika hawa ni watumishi waandamizi katika serikali, sekta binafsi na sekta ya umma. Wengine wamestaafu, lakini pia kuna kundi kubwa la wafanyabiashara. Mheshimiwa Rais, naomba niseme karibu sana Omani, karibu sana katika ukumbi huu.
Akisoma taarifa maalum ya wanadiaspora, mwenyekiti wa jumuiya ya wanadiaspora wanaoishi Oman, Suleiman Yusufu, Amempongeza Rais na viongozi wengine wa vyama vya siasa Zanzibar na Tanzania kwa ujumla kwa kuondoa tofauti za muda mrefu na kutengeneza serikali ya umoja wa kitaifa ambayo hadi sasa ina mwelekeo mzuri wa masikilizano.
Mheshimiwa Rais, wana diaspora wa Kitanzania hapa nchini Oman tunatambua jinsi unavyojali masuala ya diaspora na kuyapa umuhimu wa aina yake, na hili tumeliona katika vikao mbalimbali vya wanadiaspora vinavyofanyika Zanzibar kwa ngazi ya kitaifa na kimataifa. Hii ni kutambua kwenu umuhimu wa kada hii muhimu katika maendeleo ya nchi yetu. Mheshimiwa Rais, tunaomba kuchukua fursa hii ya kipekee kukupongezeni kwa juhudi zenu mlizozichukua wewe binafsi na kwa mashirikiano na wadau wa kisiasa hasa vyama vya upinzani kwa kutuliza na kupoza joto la kisiasa nyumbani Zanzibar na Tanzania kwa ujumla na kuimarisha maridhiano ya kisiasa kwa kuendeleza mfumo wa serikali wa umoja wa kitaifa yani GNU licha ya changamoto kubwa tulizozipitia. Matumaini yetu yapo kwenu kuona serikali hii inaendeshwa kwa insafu na moyo safi kwa maslahi mapana ya maendeleo ya Zanzibar kiuchumi, kijamii na kiutamaduni, na ili tusirejee kwenye dhoruba na vurugu za kila baada ya miaka 5.
Wanadiaspora hao wakapata nafasi ya kuelezea masuala mbalimbali zikiwemo pongezi kwa Mheshimiwa Rais pamoja na changamoto zinazowakabili Omani na hata Zanzibar, ambapo baadaye Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Zanzibar Dr. Talibu Haji na baadhi ya viongozi waliofuatana na Mheshimiwa Rais katika ziara hiyo wakatolea ufafanuzi.
Haki inatendeka kwa kila upande, kwa hiyo ni wajibu wetu tu kufuatilia haki, na kwa kweli hata ikiwemo ofisi yangu ya mwanasheria mkuu wa Zanzibar tumekuwa tukipokea claims za namna hiyo na tunazifanyia kazi, na wherever and wherever mtu ambapo ana genuine grounds, basi tunakuwa tunafuata utaratibu kuhakikisha kwamba inatendeka, lakini pale ambapo sheria imesimama ni dhahiri kwamba napo pale tutasema unayo haki au utakuwa huna haki.
Ikiwa kama kuna walimu ambao wanatoka Zanzibar wanakuja kusomesha huku Omani, shughuli yoyote ambayo kama ni ya kidini itahusu dini, baada ya kukamilisha taratibu zote pale Zanzibar, inabidi apite ofisi ya Mufti. Barua ya ofisi ya Mufti ndiyo ambayo itakayoweza kumtoa pale airport.
Pia changamoto ya mapapasi, lakini nao pia tumekuwa tukiwafuatilia kwa karibu ili kuhakikisha kuwa wanaondolewa kwenye ile sehemu na isiweze kuleta kero kwa wananchi. Kwa hiyo swali limesha tatuliwa na nakuombeni muendelee kuja Forodhani, msivunjike moyo. Asanteni sana.
Dr. Mwinyi anatarajiwa kumaliza ziara yake siku ya Ijumaa ambapo atatembelea katika mradi mkubwa unaoshughulika na ufugaji samaki na kisha kurejea Zanzibar.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.